E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo. Story bwana bado inaendelea. Story ni ndefu kwelikweli hii. Huu mkasa unaonekana ni mrefu kwelikweli. Issue ya Baba Levo pamoja na Harmonize, ugomvi wao uliopelekea Harmonize bwana akampiga Baba Levo, unaona bwana, akamkwida Baba Levo kwa sababu Baba Levo jana, siku ya jana niliweza kukuletea video, aliweza kuingia live na akawa anasema kwamba Harmonize alimkaba shingo kutaka kumuua kisa pesa. Sasa kilichotokea ni kwamba Baba Levo ameweza kufanyiwa interview na Millard Ayo na akaeleza sababu za kwa nini alipigwa na Harmonize, yaani CHANZO Cha UGOMVI ni nini. Sasa anadai kwamba walikuwa kasino, walikuwa kwenye kasino. Baba Levo tunafahamu ni moja kati ya mtu ambaye siku zote waga anadai kwamba yeye aga ni mdau sana wa mambo ya kamari. Kwa hiyo mara nyingi aga anakutana na Harmonize huko kwenye makasino, lakini si tu Harmonize, pia na Rayvanny. Hao wote ni walevi au wadau wa mambo ya kamari. Kwa hiyo sasa anadai kwamba by the way alikabwa manake usiku wa kuamkia jana. Kwa anadai kwamba kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa ameshinda pesa nyingi sana kwenye mambo hayo hayo ya kamari, akawa ameshinda pesa nyingi sana zaidi ya bilioni 1. Unaona bwana. Kwa hiyo baada ya yule tajiri bwana kuwa ameshinda zile pesa hizo nyingi kweli kweli, na Baba Levo anakiri kabisa kwamba bwana wao waga ni kama maombaomba, yani yeye Baba Levo pamoja na wadau wengine, sio Harmonize wala sio Rayvanny, yeye pamoja na wadau wengine waga ni kama maombaomba mule kwenye makasino, machawa fulani wanajipendekeza kwa matajiri. Kwa hiyo sasa yule tajiri yeye ni mtu ambaye hafuatilii mambo ya muziki, kwa wanawafahamu tu akina Baba Levo kwa sababu waga wako mle kama maombaomba, machawa wanafagilia matajiri wanapokuwa wanacheza zile kamari za dau refu. Unaona bwana. Kwa hiyo kina Baba Levo manake wenyewe waga nadhani wanacheza kamari tu za dau la kawaida, lakini wale matajiri wanaweka mapesa mengi na wakishinda wanashinda pesa nyingi. Kwa hiyo kina Baba Levo wanakuwa kama machawa wao. Sasa yule tajiri Baba Levo anasema yeye hamfahamu Harmonize wala hamfahamu Rayvanny. Yani si mtu wa muziki, si mtu wa kufuatilia kwa sanii lakini ni mtu ambaye ana maisha yake tofauti kabisa. Sasa anawafahamu akina Baba Levo kwa sababu Baba Levo yeye waga ni mtu ambaye ni chawa wa mle kwenye makasino, kama ombaomba fulani, anasema hivyo. Yani sisi ni kama maombaomba fulani tu ambao mara zote aga tuko mle kwenye zile kasino. Kwa hiyo sasa yule tajiri baada ya kuwa ameshinda lile dau refu kweli kweli, Baba Levo kama kawaida yake akawa anamfatafata na nini yule tajiri. So tajiri akawa amemwambia Baba Levo, hii hapa milioni 10, unaona bwana, ugawane na wenzako. Sasa katika wale wenzake ambao tajiri alisema ugawane na hao wenzako, maana yake alikuwepo Harmonize, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Abba na watu wengine pia walikuwa kama Baba Levo anasema walikuwa kama watu nane. Kwa hiyo Baba Levo kwa vile tajiri huyo anamfahamu Baba Levo, kwa Baba Levo ndo akawa amepewa ule mzigo, zilikuwa ni chips. Maanake hizi chips ni kama vile token au pesa sasa za kule kwenye makasino. Zinakuwa ni kama token fulani hivi ambazo ukienda kuzichange maanake unapewa hela cash. Kwa kila token inakuwa na gharama yake, inakuwa na bei yake. Kwa hiyo Baba Levo akapewa chips mbili ambazo zina thamani ya milioni 5 5, au sio? Zile kete sasa zina thamani ya milioni 5 5, akapewa mbili ambazo ni sawasawa na milioni 10. Kwa hiyo sasa Baba Levo maana yake sasa akawa anatafuta utaratibu kwamba namna gani ya kuweza kuzichange. Lakini kabla ya hivyo yule tajiri akamwambia Baba Levo kwamba hizi hapa chips mbili ambazo sasa na milioni 10, utachukua wewe milioni 2, alafu ile milioni 8 inayobaki ugawane na wenza.
na wenzako, ikiwa manake wakiwa na maana ya kwamba kila mmoja pale apate milioni moja moja, au sio? Manake walikuwa watu nane. So Baba Levo akaambiwa achukue milioni 2 alafu milioni 8 wagawane na wenzake. Sasa Baba Levo bwana, baada ya kupewa zile chipsi, Harmonize akawa amenyakua chipsi moja. Unaona bwana, akawa amenyakua chipsi moja ambapo ina thamani ya milioni 5. Alafu Harmonize akamwambia hiyo milioni 5 nyingine ndo wagawane watu nane, watu saba manake waliobaki, kitu ambacho Baba Levo akakataa, akasema haiwezekani, kwa sababu kwanza mimi ninatakiwa nichukue milioni 2 alafu milioni 8 inayobaki ndo tugawane, ila wewe unachukua milioni 5 alafu sisi tugawane milioni 5 kivipi? Unanipata vizuri? Sasa hapo ndipo ambapo ukawa ndo chanzo cha ugomvi. Harmonize akawa kwa sababu Baba Levo anasema Harmonize alikuwa kama amelewa, kwa hiyo jamaa akawa haelewi, yani yeye anataka zile milioni 5 zote achukue yeye peke yake. Kwa akawa amemwambia mfanyakazi wa mle kwenye kasino kwamba bwana akamchenchie ile milioni 5 ili yani aivunjavunja manake ili apate pesa ya kucheza. Kwa sasa baada ya kuwa ameenda kuchenchiwa akawa ameletewa milioni 2 ambayo ni token ya milioni 2. So Baba Levo akawa amenyakua ile milioni 2, kwa hiyo ikabakia milioni 3, unaona bwana, ambayo ipo kwa Harmonize. Sasa Harmonize ndo akawa amesala sasa, akamkaba, akamfanyaje, akamkwida. Sasa Baba Levo anasema kutokana na Harmonize ni jamaa ambaye ananyanyua sana vyuma, kwa akawa amemuumiza maeneo ya shingo lakini pia kifua. Unaona bwana, kina Aba pale wakaanza kulalamika kwamba bwana, inakuwa vipi, inakuwaje Harmonize? Kwa Harmonize hataki kuelewa, yani anataka ile hela yote, kitu ambacho kiukweli kimezua sana mjadala na kila mmoja amezungumza lake. Kwa huo ndo ugomvi ulipoanzia, hiyo ndo chanzo cha ugomvi, hicho ndo chanzo cha ugomvi wa Harmonize pamoja na Baba Levo. Nadhani hapo utakuwa umenipata.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.